Kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu kwa kadri ya kiapo chetu kilivyotuongoza, lakini pia tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa katika kipindi chote upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanzania bara na visiwani. Tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na mahakama hii adhimu au tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani, lakini pia tutafanya kazi yetu kwa uangalifu, umakini, uaminifu na uadilifu na kwa mujibu wa sheria katika kufanya majukumu na kutekeleza majukumu yote ya tume hii ambayo leo tumeapa mbele yako. Kwa ni kushukuru sana, lakini pia tutafanya hivyo hivyo katika muhimili wa Bunge. Tutafanya hivyo kwa Watanzania wote kwa maslahi ya nchi yetu, lakini pia kwa msingi wa haki. Tutafanya maamuzi kwa wakati, kama tukitambua kwamba maamuzi yoyote ambayo tutayafanya kule bado kwa mujibu wa sheria yatalazimika kuja kufanyiwa mapitio kwenye Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa wakati wote hatutaenda nje ya misingi ya utaratibu wa kufanya maamuzi, kusikiliza pande zote, lakini pia kufuata misingi ile ya kisheria na ushahidi unaojitosheleza.
Mheshimiwa Rais ana malengo makubwa, ana utashi wa kisiasa, ana shauku ya kibinadamu kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi vizuri. Na njia moja ya kuishi vizuri ni zile executing agencies kama sisi tulizonazo, lakini pia na upande wa pili, upande wenu wa kutafsiri sheria na kutoa haki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuja kwetu kuwapa hapa ni moja ya kielelezo cha kuhakikisha kwamba taifa hili litaendelea kuendeshwa katika misingi ya kikatiba, sheria na kuzingatia haki za binadamu.
Jukumu hili kama mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume, lakini pia kwa nafasi zenu za uwaziri na naibu waziri. Kwa hiyo kwa hili sina makubwa ya kuzungumza zaidi ya kuwatakia heri na kumwomba Mungu.